Bana, Baba Levo tunamuona akiendelea kuenjoy na Paula hapa. Baba Levo yupo katika viwanja vya Sabasaba. Baba Levo anapiga selfie akienjoy. Baba Levo, inakuwaje?
Poa poa, niambie.
Shwari.
Niko vizuri.
Unakuwa una enjoy na Paula hapa.
Niko hapa na Paula, tumekuja kula hapa. Lengo ni kula.
Lengo ni kula. Ulikuwa unamwambia nini Paula?
Unatafuta nini? Usitafute maneno. Usitake kuniongezea neno.
Ulikuwa unamwambia nini?
Wa dhambi.
Paula alikuwa anakuambia nini Baba Levo? Paula.
Aongeagi ni bubu.
Paula alikuwa anakuambia nini Baba Levo?
Tumeshamkata ulimi. Tumemkata ulimi, aongeagi.
Paula, mambo?
Toka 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 toka.
Namsalimia tu. Paula, mambo?
Toka toka toka.
Subiri basi, namsalimia Baba Levo. Paula, mambo?
Safi.
Asa wewe ndo Paula Baba Levo?
Ndo mimi Paula.
Paula ni aje?
Safi.
Paula, mambo vipi? Naomba nakusalimia tu.
Safi kabisa. Safi.
Paula, nakusalimia tu.
Mambo ni safi na wewe naye ni nini mkosa akili?
Ah, Baba Levo sikiliza.
Mambo ni safi.
Style umebadilisha siku hizi.
Nataka ni yes, kwa sababu unajaribu kuendana na hali ya hewa.
Sasa
Ukiona unafanya hivi unageuka hivi unakwenda hivi. Tukutane kesho kwenye press.
watu wanasema baada ya BET kutokuja Tanzania Baba Levo akawa amepoa.
Ndio maana tutakutana kesho, tutajua kama tumepoa au ni wa moto. That enough. Kwenda.
Bana Baba Levo mtaalam. Bana niko na vile vile tuko na bidada.
Au ushatupia?
Mambo?
Fresh.
Uko fresh?
Niko fresh.
Tumia Insta. Hai bwana.
Ni aje? Mbona tunani?
Ah, nipo.
Umedamshi siku hizi unawaka, unang'aa.
Maisha tu.
Au mambo ya jua kali haya?
Of course jua kali natung'arisha.
Okay. Sawa. Nani amekupendezesha leo?
Mwenyewe tu.
Mwenyewe umejipaka hivyo, hiyo bleach umejipaka mwenyewe?
Ah, Bridge. Bridge ni mkaka anaitwa J4. Yuko pale Sinza. Na Instagram pia anapatikana kwa jina la J4.
Okay. Naona uko na wadogo zako na Paula hapa mmekaa mnapiga piga story. Namuona Lisa pembeni hapa.
Kama kawaida.
Mshikaji wako yule?
Sana.
Lisa ni aje?
Mambo shwari.
Shwari. Umependeza mpaka umebadilika ujue.
Asante, asante.
Mara nyingi, mara chache sana na kuonaona kwenye hizi events na nini. Kwa nini wewe unajificha?
Saa nyingine kama sinaga sababu muhimu sana ya kutokea sitokei.
By the way, hongera sana, nimekuona umefanya vizuri kwenye nyimbo ya Rapture. Ni kitu ambacho pia kimekufanya uende viral. Unahisi kwa nini nyimbo ya Rapture imefanya watu wakuzingatie? Lakini pia mimi nakufahamu wewe ni mwigizaji mzuri sana, hasa na kwenye series tofauti tofauti ambazo umekuwa ukifanya.
Nadhani ni kwa sababu labda ni nyimbo nzuri, imemgusa kila mtu kwa namna yake, kwa sababu watu wazima wanaipenda, watoto wanaipenda, wanafunzi. Ni kwa sababu tu ni nyimbo nzuri, kila mtu kafanya kazi yake vizuri.
Ulishawahi kuwa Vixen?
Nishawahi.
Lakini zingine haukwenda viral kama kwenye nyimbo ya Rapture, sio?
Haikwenda, ilienda lakini sio kwa kama hivi. Dakugumu ya Marioo nilifanya.
Nyimbo ipi ya Marioo?
Dakugumu.
Dakugumu.
Nyimbo yake ya kwanza kabisa nilifanya. Kuna nyimbo nyingine pia nilifanya na Kusa inaitwa Hujanikomoa. Lakini naona hii imekuwa na nguvu sana labda kwa sababu nyimbo inaitwa Lisa, mimi naitwa Lisa. Kwa hiyo nadhani hiyo imeibeba kwa namna yake.
Lakini by the way unavyofahamu sio jina lako Lisa, si ndio?
Ni jina langu lakini sio la kuzaliwa.
Jina lako la kuzaliwa ni lipi?
Naitwa Sia.
Sia.
Mimi ni Mchaga.
Kwa hiyo are you comfortable kabisa kuendelea kuitwa hivyo Lisa, si ndio?
Sana tu. Sababu ni jina ambalo nilijipa mwenyewe miaka kama 8 9 iliyopita.
Okay.
Yeah.
Sawa, thanks sana kwa time yako, lakini pia mimi niko na Dora. Dora, last time ulifanya interview kupitia Carrymastory TV na kuna baadhi ya vitu ambavyo ulizungumza ukasema sasa hivi nowadays yuko single. Ukasema mchumba wako si umembwaga, si na nini na nini, maneno yakawa mengi. Sasa hivi vipi?
Bado niko single.
Umesema huyo anakujibia, anampa mic anakimbia. Ha?
Niko single.
Bado uko single? Mwanaume gani ambaye unamtaka sasa hivi wewe?
Ah, sihitaji walai.
Kwa sababu gani sasa?
Ujue mitandao.
Dora, unajua wewe ni mzuri. Najua wanaume wengi sana wanakuja DM, si ndio? Hakuna hata mmoja mmoja ambaye umeshamfikiria fikiria labda pengine anaweza kawa anakufaa, au uko kwenye Bongo Movie labda kuna mtu ambaye Dora anamfaa.
Hapana kwa kweli. Mimi sasa hivi nahitaji muda peke yangu, sihitaji mtoto wa mtu, sihitaji mwanaume yeyote, na ni maisha mazuri sana kuwa single.
Kwa hiyo ukiwa single unakuwa comfortable.
Wewe unaweza ukafanya chochote unachokitaka. Kwa uhuru.
Lisa, umemsikia Dora anavyosema?
Amesemaje?
Anasema yeye kuwa single anakuwa comfortable zaidi.
Yeah, hata mimi.
Kweli? Dora labda anadanganya, sio kweli.
Amna, kuwa single ni raha sana.
Dora ndio unawadanganya hivyo wadogo zako?
Si wadanganyi. Mtu unapokuwa na mtu alafu unakuwa unapumzika, kuna muda lazima mwenyewe utake urealize kwamba mimi bwana labda kudate na mtu alafu unachana na mtu baada ya muda sio sawa, wala sio sifa. Kwa hiyo kuendelea ku maintain maisha yako kwanza, kujifikiria wewe mwenyewe kwanza ni vizuri zaidi.
Okay.
Naira.
Sawa. Kitu gani kinakuboa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa unapokuwa unaingia Instagram?
Naira.
Labda tunavyopeleka maisha tunayopeleka sisi kama wasanii.
Ah, kuna Maira na Naira.
Yaani kuna muda tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu, alafu sio kitu kizuri sana. Kwa sababu kuna wakati unatokea unakuwa unatamani kuishi maisha yako unakuwa umeshachelewa. Kwa hiyo nadhani ni hicho.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongera sana. Nimeona
Kitu kingine ni umbea. Kuna vitu vinaendelea labda kwenye mitandao ambavyo sio, yani kuna maisha fulani ambayo hatutaki kuyaendekeza. Masuala ya kiki, masuala ya sijui siku hizi kuna machawa. Yaani unajua kwenye kama naweza kusema kama dunia imeisha, sijui nisemeje, nitumieje hii kauli unielewe. Yaani mtu anashindwa kuishi maisha yake. Mfano mzuri ni Baba Levo huyo hapo.
Baba Levo njoo, kuna Dora amesema yeye kitu ambacho kinamkera sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni machawa, na wewe ni chawa.
Ako nako Kenya katukeli. Kana tukela kila siku.
Ananiuzi ndo basi tunafanyaje?
Baba Levo, unasikia wewe mashtaka?
Kamesemaje kahanako?
Sema kitu ambacho kinamkera kwenye mitandao ya kijamii ni uchawa, kwa sababu wewe ni chawa Pro Max.
Ya.
Unamkera kwa maneno yako leo unaongea.
Na kawaida ya chawa ni kukera, ndo sifa pekee ya chawa. Lazima akukaraishe. Sasa unaweza kuwa na chawa kwenye nywele ukaenjoy, tena kuwasha. Hiyo ndo kuwasha kwake, acha kawashwe. I'm happy, mimi ndo chawa Pro Max, chawa mwenye fedha nyingi. Achana na wale mahanango.
Shingapi wewe kwenye benki zile?
Hela ni nyingi sana. Sasa hivi ninachokitaka au machawa wengine waje tuoneshane bank statement. Wasituletee mambo ya kuwekewa hela na
Msikie mimi na
utaongwa. Ukitaka ili iweje?
toa 20,000 hapa kwa uwalipie watoto hapa.
Sasa hivi hatulipi kwa mambo ya cash. Sasa hivi sisi ni mabalozi wa Tigo. Kwa hiyo tunalipa
Baba Levo, koti kubwa una hata hela.
kwa Tigo, tunalipa kwa Tigo Pesa. Kwanza unamwona huyu Paula huyu, baada ya miezi 4 mbele ndo anakuwa binti pekee mwenye umri mdogo na fedha nyingi.
Wacha.
Umri mdogo, fedha nyingi.
Kwa mujibu wa nani sasa?
Niliwaambieni tulieni. Tulia, tulieni hivyo hivyo.
Wewe ndio unaongea na Kajala wewe?
Mimi ndo naongea na Kajala, mimi ndo naongea na Paula.
Mkatishe Baba Levo kidogo. Hii ni masuala ya familia.
Ameajuaje sema mambo ya familia?
Mtoto mdogo mwenye fedha nyingi.
Mwacheni, mwacheni.
Love yuko wapi?
Kuongea, eh?
Love yuko wapi?
Ile pale.
Ah, nimeona ile clip yenu unacheza mapiano, kumbe wewe fundi.
Si sana. Director anatumia kazi na nguvu nyingi.
Hizo zitakuwa ni clip ambazo zinakuja mara kwa mara au?
Yeah, inshallah. Tutakuwa tunafanya hivyo mara kwa mara.
Okay. Basi sawa, mimi nikuache uenjoy na washikaji zako na nini.
Haya.
Ingawa Paula ametugomea kuongea.
Hataki ni mtoto bado.
Hata kusalimia tu. Asalimie tu hi. Basi mwambie
Yaani mnavyomfikiria na mnavyoendelea kumfikiria ibaki hivyo hivyo. Yeye aongee chochote.
sasa mimi nipinge, umesema wewe mimi nipinge, mimi ni nani?
Wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.